Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu mambo ni ya moto kweli kweli. Muda ni mchache, lakini ikiwa mambo ni mengi kweli kweli. E bwana, ule wakati ambao watu wengi wamekuwa wakiusubiria kwa muda mrefu kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, sasa ninahisi kabisa umeshawadia. E bana, mambo ya chini chini ambayo yanavuma yanasemekana kwamba ndoa ile sasa ambayo ilikuwa inasubiriwa ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch ndio ambayo inakuja kufuata. E bana, watu wa chini chini wanasema kwamba baada ya Diamond Platnumz kuhangaika huko na huko na kutafuta mtu ambaye angeweza kumuoa mwaka kesho ambapo ni mwaka 2021, lakini ameweza kukosekana na akionekana kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kuzidi tabia za TanashaDonna Oketch. Hivyo familia yote na Diamond Platnumz wote wamekubaliana kabisa Diamond Platnumz aweze kumuoa TanashaDonna Oketch. E bana, hii ni good news kwa mashabiki wa TanashaDonna Oketch, lakini pia ni good news kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani sana watu hawa wawili waweze kuoana, lakini kweli watu wanachokiomba mara nyingi Mwenyezi Mungu huweza kujibu maombi yao, na hapa sasa tunaona kabisa Mwenyezi Mungu ameweza kukubali wale watu ambao walikuwa wanatamani kuona Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch wakiingia katika ndoa, na hivi ndivyo itakavyokuwa na hivi ndivyo ilivyo, hakuna ubishi tena, kwa sababu Diamond kama Diamond tunaona kabisa siku zote amekuwa akiwa akimpenda TanashaDonna Oketch kimya kimya, kwa sababu aliona kabisa ameweza kugombana na angeweza kumbuka kama vile angeweza kujipendekeza mazima, lakini aliweza kujipendekeza tu chini chini, lakini watu waliweza kumshtukia kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda TanashaDonna Oketch, bali tu walikuwa wakiona aibu ile ya kumwambia, kwa sababu tunajua kabisa vitu ambavyo aliweza kumfanyia mwenzake, na hivyo akaona kabisa bora amue tu kuchill up, kwa sababu ameona kabisa akiamua akaona akiamua kuongeaongea na kujipendekeza pendekeza sana watu wangeweza kushtukia pia, lakini pia isingekuwa nzuri kwake. E bwana, kitu hiko hapo kimeweza kuleta maswali mengi kwa watu wengi na hawajaamini kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch wangeweza kuondoka kabisa katika relationship na wasingeweza kurudiana tena, lakini hali ya chini chini ambayo yanaendelea basi inamaanisha kabisa watu hawa wawili watakuwa pamoja tena kwa mara nyingine tena, na hivyo basi kila mmoja aandae kidela chake, kila mmoja aandae kilemba chake, kila mmoja aandae kila kitu chake ambacho ataweza kwenda kushuhudia ndoa hiyo hapo ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. E bwana, kitu hiki hapa kimekuwa big surprise na kila mmoja akiona kabisa ni kitu ambacho kimekuja katika wakati sahihi, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch ni watu wa aina gani, ni watu ambao walipendana kwa kiasi gani. Kwa hiyo watu wengi pia vile vile walikuwa wanakataa kitendo cha TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz kuweza kuachana moja kwa moja, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaonekana na upendo mkubwa kati ya mwenzake. Hivyo TanashaDonna Oketch kitu kilichobakia kwake tu ni kwenda kuaccept pindi tu atakapofuatwa pale katika swala la kufunga ndoa yeye na Diamond Platnumz. E bwana, watu wengi wamekuwa wakiongea mambo mengi sana kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wasingeweza kumwoa TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakimsihi TanashaDonna Oketch kwamba asiweze kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wakimsihi sana kama inawezekana pia kwenda kuolewa na Diamond Platnumz, it is okay, lakini asije akakubali hata siku moja TanashaDonna Oketch akaenda kwa Diamond Platnumz eti hali ya kuwa hajaweza kufunga ndoa tena. Kitu hiko hapo watu wengi wameweza kusema kwamba akijaribu kufanya ujinga huo hapo, ujue ataenda kuzalishwa tena mtoto mwingine na pia atamkuta kama aliyomkuta mwanzoni. Kwa hiyo watu wengi wakimwasa sana TanashaDonna Oketch kwamba lazima ajichunge, lazima ajiangalie kwamba pindi atakapoenda tena katika mikono ya Diamond Platnumz, hivyo tu ahakikishe kwamba anakuwa makini na vile vile anaweza kumaintain au anaweza kukuwa makini sana, lakini pia asiweze kwenda hali ya kuwa akiwa hajapata ndoa yake. Bwana, maneno hayo hapo ni maneno mazuri ambayo kusema za ukweli yamekuwa yakiwa na uelekeo na yakiwa na kila sababu ya kila mmoja kuyafuata, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakijulikani wala hakuna kitu ambacho hakieleweki hapo, kwa sababu tunamjua kabisa Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, na Diamond Platnumz unajua kabisa ukimpa chance ya kukuchezea na atakuchezea kweli na atakuacha kama ulivyo. Bana, TanashaDonna Oketch, hii hapa ni good news kwake sana, lakini pia Diamond Platnumz angefurahi sana kama TanashaDonna Oketch angeweza kuaccept makubaliano haya ambayo anakwenda kuyaweka na TanashaDonna Oketch ya kuweza kufunga naye ndoa. Bwana, wapi lini ndoa itafanyika? Ni mwakani, lakini wapi bado haijaweza kutangazwa kwa sababu wao kama wao sasa hivi ni maandalizi ya awali, lakini Diamond Platnumz atakuja atasanuka kabisa kila kitu na kila kitu kitakuwa wazi wapi na siku gani kabisa maalum, kwa sababu tunajua ni mwakani mwezi wa 7, lakini hatujui ni tarehe ngapi wala ni mwezi wa ngapi, hilo tunawaachia wenyewe. Lakini at the end of the day sisi tunasubiria tupate mialiko, twende tukale ubeche, twende tukale wali, kwa sababu ya ndoa hii hapa iliyobarikiwa ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz. Bwana, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake sana kutokana na kitu hiki hapa ambacho kinaenda kuhappen kati ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, na kila mmoja akisema kwamba bana, sikwambie mtu kama kitu hiki hapa kikiweza kuhappen, basi itakuwa ni kitu kikubwa sana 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 ambacho hakijawahi kutokea by the way, na kila mmoja akiamini kabisa kitu hiki hapa mtu anaweza akakichukulia poa, lakini at the end of the day itakuwa relation kali sana. Lakini pia watu hawa wawili wanaonekana wana mechi, lakini pia wanaonekana wana kila sababu ya kuweza kuoana, kwa sababu TanashaDonna Oketch now time ni wa moto, lakini Diamond Platnumz pia ni wa moto. Lakini vile vile TanashaDonna Oketch anaonekana kuwa ni young girl ambaye anaweza kumfaa Diamond Platnumz kuliko wao wengine, lakini pia anaonekana ni mwanamke ambaye ana akili nyingi sana ambazo zinaweza kumsaidia Diamond Platnumz pia kuweza kufika sehemu ambayo asingeweza kufika kwa kipindi hiki hapa. Lakini pia tunamuona TanashaDonna Oketch ni international, kwa hiyo Diamond Platnumz akimuoa TanashaDonna Oketch ni kama hajamuoa Muafrika, bali atakuwa amemuoa kama nusu Afrika lakini nusu Ulaya, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch amechanganya Uitaliano na Ujaruo, yani Ukenya na Uitali. Kwa hiyo kitu hiko hapo pia kimekuwa kikimgea sifa kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wana kila sababu ya wao kufanya gudi gudi sana, kwa sababu wana kila haki, wana kila sababu ya wao, wana kila sababu, wana kila haki ya wao kumkubali TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wanatakiwa kupewa sifa. Bwana, najua kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.